Kwa upande wangu mimi nasema kwamba sio vibaya kutoa hadhi maalum, isipokuwa kuna vigezo vya kutoa hadhi maalum. Na mimi ningependa kusema kwamba, ningependekeza kwamba kwenye vigezo kuwe na kigezo kimojawapo kwa yule anayeomba hadhi maalum aje na ushahidi kwamba atawekeza kama Mtanzania mwingine dola 300,000 moja. Ya pili ni kwamba aje na kuonyesha kwamba atawekeza kwenye kiwanda kidogo, kiwanda chenyewe. Lakini wale wenye hadhi maalum wasipewe ardhi vijijini, kwa sababu kama tunavyojua vijijini kuna uhaba wa ardhi moja. Ya pili, kuna migogoro mingi sana ya ardhi kijijini. Sasa hatutaki kuongeza migogoro hiyo, na kwa kweli hatuhitaji uwekezaji kijijini. Kwa kijijini muhimu zaidi ni kujengea mazingira wakulima wadogo wao wenyewe ndio waweze kuendeleza kilimo. Na popote pale duniani utakuta kwamba sio wawekezaji walioendeleza kilimo, ni wageni, ni wazalishaji wadogo, kwa sababu hao ndio wanatulisha, na mahitaji yetu muhimu ni chakula, na chakula tunapata kutoka vijijini, kutoka kwa wazalishaji wadogo.
Ardhi na TALA, tungetamani huu mswada ufutwe, hasa kwenye ile sheria ya ardhi, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mashaka na wasiwasi kwamba inawezekana hawa diaspora wakipewa haki ya kumiliki ardhi wakatumika kama madalali, kwa sababu tunafahamu kwamba ardhi ya Tanzania bado ni kubwa kwa namna inavyosemwa, bado ina rutuba kwa namna inavyosemwa, lakini si kweli kwamba kila Mtanzania anamiliki ardhi. Tufahamu kwamba ardhi ya Tanzania haijapimwa ipasavyo. Maana yake ni kwamba ikipimwa ipasavyo leo, inawezekana Tanzania walioko hapa milioni 61 peke yake ile ardhi isiwatoshe. Sasa tukianza kuruhusu mianya mingi katoka ya kuruhusu watu wengine wengi zaidi kuja kuchukua ile ardhi, je, ikitokea kwamba hawa wa diaspora wakatumika kwa maana ya kuwa madalali na kuwaleta wageni kwa urahisi kupata ardhi na kuitumia, kwa sababu ukisoma yale marekebisho wanaruhusiwa kuuza, wanaruhusiwa kugawa, wanaruhusiwa kuihamisha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna uwezekano diaspora akaja akachukua ardhi kwa nia njema, lakini akaiuza kwa watu wengine. Na ikipita basi angalau tuweze kulinda ardhi ya vijiji, kwa sababu tunafahamu kama Watanzania kiasi kikubwa cha chakula tunachokula hapa Tanzania hakizalishwi nje, kinazalishwa hapa Tanzania na kinazalishwa kwenye vijiji vyetu.
Sheria kiujumla yake haina mashiko, ni mbovu. Kwa hiyo wala hatuendi kujadili swala la kubadilisha. Tubadilishe nini? Tuseme waongezewe muda au tuseme waongezewe vifungu gani vya kuwaboreshea zaidi? Sheria nzima haina mashiko kama nilivyosema. Wao wa diasporas wanadai haki ya kumiliki na kuwekeza. Waje wawekeze kama wawekezaji wengine ambao si wazawa wa nchi hii, kama kweli hilo ndio jambo lao.